Naam, uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani. Siku ya Jumamosi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kwamba eneo la Avdiivka, ambayo ilikuwa ni ngome muhimu ya muda mrefu ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kaskazini magharibi mwa jiji la Donetsk, lilikuwa limekombolewa. Eneo hilo lilikuwa limeonekana kuwa muhimu kimkakati tangu mwaka wa 2014 wakati wanajeshi wa Kiev walipopambana na waasi wa eneo la Donbas. Baada ya kuanza kwa operesheni ya kijeshi ya Urusi mnamo mwaka 2022, hali karibu na eneo la Avdiivka iliongezeka tena kuwa mbaya, na kwa miaka miwili iliyopita vita katika mazingira hayo vilikuwa vikiendelea. Mkutano wa hivi karibuni ambao ulianza Oktoba 10 mwaka jana na kumalizika kwa kushindwa kwa ngome ya Kiukraine ilihusisha askari wa ziada wa Kirusi waliohamasishwa kutoka kwa mwelekeo wa eneo la Liman na kuamriwa na Kanali Jenerali Andrei Mordvichev. Jeshi la Ukraine ambalo halikuweza kuzuia maendeleo ya Urusi na halikuweza kutoa laini ya kudumu kwa ngome yake lilikimbia haraka kutoka Avdiivka likiwaacha wafungwa wapatao 850, miili mingi ya wanajeshi wake waliokufa na vifaa vingi vya kijeshi. Ukraine pia hawakuwa na muda wa kutosha wa kulipua majengo ya juu katika eneo hilo ambayo askari wa Kirusi wanaweza sasa kupata mtazamo wazi wa mistari ya baadaye ya ulinzi ya jeshi la Ukraine. Idadi ya wanajeshi wa Ukraine waliouawa wakati wa vita na wakati wa kujiondoa haijulikani kwa sasa, lakini kulingana na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu, katika masaa 24 kabla ya kutekwa kwa Avdiivka, jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 1500. Ukweli kwamba askari wa Kirusi wamefanikiwa kuteka jiji hilo la Avdiivka kutabadilisha hali ya uendeshaji katika mwelekeo wa Donetsk, mbali na kupunguza idadi ya mashambulizi yanayoweza kutokea ya Ukraine dhidi ya Donetsk na eneo la Makeyevka na Yasinovataya, kwa vile mstari wa mbele umesukumwa kuelekea magharibi na kaskazini. Ukombozi wa Avdiivka utairuhusu Urusi kujenga upya barabara kuu ya Donetsk pamoja na makutano makubwa ya reli huko eneo la Yasinovataya. Zaidi ya hayo, jeshi la Ukraine limelazimika kurudi kwenye nyadhifa mpya zisizo na makazi maalum. Miongoni mwa mambo mengine, ushindi huu umeongeza kwa kiasi kikubwa ari ya wakazi wa Donetsk, kuwapa matumaini kwamba maisha yanaweza kurudi kwa kawaida na hofu ya silaha ambayo amekuwa wakiishi kwa miaka mingi inaweza kuacha. Ili kuelekea furaha yao kikamilifu, ni lazima tuzame katika historia. Kwa hivyo, ikiwa haujali, nitachukua sekunde kadhaa tu au dakika moja ya wakati wako kukupa historia fupi ya eneo hili la Avdiivka au eneo hili la Donetsk. Vita huko Donbas na mkataba wa Minsk. Kabla ya kuzuka kwa vita huko Donbas mnamo mwaka 2014, Avdiivka ilikuwa jiji la kawaida la viwanda. Kiwanda cha coke na kemikali cha Avdiivka kilichoko kwenye viunga vya kaskazini mwa Avdiivka na baadaye kikageuzwa kuwa kituo cha nguvu cha jeshi la Ukraine, kilitumika kuwa moja ya vifaa kuu vya nchini Ukraine. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipozuka, jiji hilo lilikuwa chini ya udhibiti wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk, yani DPR. Avdiivka ilikuwa muhimu kimkakati kwani ilikuwa iko kati ya Donetsk ambao ni mji mkuu wa DPR, yani Donetsk People Republic, na eneo la Gorlovka, moja ya mji mikubwa inayodhibitiwa na waasi. Vita vya Avdiivka vilizuka mnamo Julai mwaka huu wa 2014, walakini wanamgambo wanaunga mkono Urusi na eneo la Novorossiya hayakuweza kudumisha udhibiti wa jiji hilo, na mnamo Julai 24, 28 mwaka huu wa 2014 vikosi vya Ukraine vilikalia na kuendelea kusonga mbele kuelekea eneo la Yasinovataya. Makubaliano ya Minski na juhudi za kusuluhisha mzozo wa ndani wa Ukraine kwa njia ya kidiplomasia na kwa usaidizi wa Urusi, Ufaransa na Ujerumani ilisema kwamba Avdiivka ingesalia chini ya udhibiti wa Ukraine.
Ikawa ngome kuu ya jeshi la Ukraine katika mwelekeo huu pamoja na eneo la uwanja wa ndege wa Donetsk na jiji la Peski karibu na Donetsk. Kulingana na makubaliano ya Minsk, vikosi vya Ukraine vililazimika kuondoka kutoka kwa baadhi ya maeneo haya ili kuunda eneo la buffer zone. Lakini jeshi la Ukraine haikutaka kupoteza eneo hili ambalo lingeweza kutumika kushambulia Donetsk na sehemu zingine za Donetsk kwa moto wa risasi. Hili lilileta tishio kubwa kwa DPR. Baada ya kuanza kwa hatua ya pili ya uhasama mnamo Januari na Februari mwaka 2015, askari wake walivamia majengo makuu ya uwanja wa ndege wa Donetsk na kuharibu bila mafanikio kushambulia Peski pamoja na Avdiivka. Kwa wakati huu jeshi la Donetsk liligundua kwanza kuhusu ngome za Zenit ambacho kilikuwa ni kituo cha ulinzi wa anga cha jeshi la Soviet ambacho hapo awali kilikuwa na vifaa vya mapambano vya kimkakati kati ya NATO na mkataba wa Warsaw. Kikosi cha kijeshi cha Ukraine kilikuwa hapo kiligundua kwamba safu ya wanamgambo ilikuwa ikitoka katika kijiji cha Spartak kuelekea wilaya ndogo ya Khimki huko Avdiivka, baadaye ilijulikana kama Ngome. Ilikuwa eneo la majengo ya makazi ya ghorofa nyingi, wakati maeneo mengine ya jiji hasa yalijumuisha majengo ya viwanda, nyumba za watu binafsi na kuzuia mashambulio hayo.
Готов сдаваться, но некоторые не успевают просто этого сделать. Поэтому им повезло меньше. Те, кто сдаются, тех, соответственно, передаем. Ну, либо кто-то из них успевает бежать. Такое тоже частое явление. Очень много даже вот есть заснятых